Ahlan wa sahlan msikilizaji wangu, karibu katika Mwelekezi TV. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Leo tutaangazia aina za rangi na maana yake. Jiunge nami ili aghalabu tuweze kuvalia njuga swala hili, aina za rangi na matumizi yake. Na mwanzo tutaangazia malengo ya kipindi, na lengo la kwanza ni kutaja aina mbalimbali za rangi katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Jambo lingine ambalo tutakaloangazia ni kwamba ni kueleza ishara mbalimbali za rangi katika lugha ya Kiingereza ama katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Karibu msikilizaji wangu, ili aghalabu tuweze kuangazia rangi hizi ambazo ni rangi tulizozizoea katika mazingira yetu. Tutaangalia rangi katika lugha ya Kiswahili, alafu tunaangalia ishara yake, na pia kuna kitengo cha colors in English, na pia kuna hiyo rangi imeonyeshwa hapo. Sasa kuna nyeupe, nyeupe huashiria ama ni ishara ya utakatifu au amani. Ni ishara ya utakatifu au amani, na kwa Kiingereza ni white. Lakini pia kuna nyekundu ambayo huashiria hatari au damu. Kwa Kiingereza nyekundu ni red kama unavyoona katika hiyo picha yako. Kuna nyeusi, nyeusi huashiria huzuni au kifo. Nyeusi kwa Kiingereza ni black. Lakini pia kuna chani kiwiti. Chani kiwiti ni ishara ya rutuba. Kwa hivyo chani kiwiti ni ishara ya rutuba. Kwa Kiingereza chani kiwiti ni green. Tuendelee hapo tuangazie rangi ya chungwa. Rangi ya chungwa ni ishara ya ukunjufu. Hii rangi ya chungwa kwa Kiingereza ni orange na pia hujulikana kama amber. Kuna rangi ya damu ya mzee, ni ishara ya uhafifu. Rangi ya damu ya mzee ni ishara ya uhafifu. Hii rangi ya damu ya mzee ni maroon kwa Kiingereza na inaonekana hapo katika hiyo picha ambayo tumeweza kutayarisha hapo. Lakini pia kuna samawati au anga, inaashiria anga ama ni ishara ya anga. Samawati kwa lugha ya Kimombo ni light blue kama inavyoonekana hapo. Kuna rangi ya mchanga ni ishara ya ufalme. Rangi ya mchanga ni ishara ya ufalme, na kwa Kiingereza rangi ya mchanga ni silver. Hiyo rangi ya mchanga ni silver. Tuangazie rangi ya maziwa. Rangi ya maziwa, na rangi hii ya maziwa huashiria aghalabu utulivu ama hali ya kutokuwa na rabsha ama tuseme fujo. Kwa hivyo hii rangi ya maziwa huashiria utulivu, kumaanisha kwamba hamna rabsha, hamna fujo, hamna tenge tahanani. Sasa ni hiyo rangi ya maziwa. Lakini pia rangi ya maziwa kwa Kiingereza ni cream kama unavyoona katika hiyo picha. Tuangazie rangi ya kijivu huashiria utulivu. Rangi hii ya kijivu huashiria utulivu. Kijivu kwa Kiingereza ni grey. Kuna rangi ya waridi. Rangi ya waridi, aghalabu hii huashiria mapenzi. Rangi ya waridi huashiria mapenzi. Rangi hii ya waridi kwa Kiingereza ni pink. Rangi ya waridi kwa Kiingereza ni pink. Kuna rangi ya njano. Rangi ya njano huashiria ukomavu. Pia katika kuonyesha onyo, rangi hii huonyesha ukomavu na pia huonyesha onyo. Kwa Kiingereza rangi hii ya njano ni yellow. Rangi hii ya njano ni yellow kama ilivyoandikwa hapo. Tuangazie zambarau. Zambarau ni ishara ya ufahari. Zambarau ni ishara ya ufahari, na zambarau kwa Kiingereza ni purple. Kuna urujuani, huashiria ufalme, na urujuani kwa Kiingereza ni violet. Kuna kahawia. Kahawia huashiria udongo, na rangi hii ya kahawia kwa Kiingereza ni brown.
Pia kuna dhahabu ama dhahab. Dhahabu ni ishara ya utajiri, pia ufalme. Lakini pia dhahabu kwa Kiingereza ni gold kama unavyoona katika picha ambayo tumeweza kuangazia hapo. Basi msikilizaji, nikushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Lakini mimi kama mwelekezi na pia kama mwalimu, kuna baadhi ya shughuli za mwanafunzi ambazo ningeomba aende angazie ama aweze kufanya utafiti ama adadavue zaidi, ili agharabu mwanafunzi ama msikilizaji yeyote ambaye angependa kufahamu zaidi kuhusu rangi, na ni katika hali ya kuelimisha ama kuelimishana. Kuna baadhi ya shughuli za mwanafunzi ama baadhi ya maswali ambayo nimeweza kuyatayarisha hapa. Swali la A ni kwamba bainisha rangi tofauti tofauti zinazoweza kutumika katika matukio yafuatayo. Maandamano ya amani. Sasa unabainisha rangi ambayo inaweza ikatumika ama inaweza ikaashiria ama rangi ambayo inatumika wakati watu wanaandamana. Kwa mfano sasa hapa tunazungumza kuhusu maandamano ya amani, watu wanatumia rangi gani hapo? Labda unipe ishara yake. Pia bainisha rangi inayotumika wakati wa maombolezi katika kijiji jirani, ni rangi gani ambayo inatumika hapo, labda ishara ya hiyo rangi ni ipi? Lakini pia kuna siku ya wapendanao, ni rangi gani ambayo inatumiwa hapo? Kwa hivyo hicho kitengo cha A, jibu hayo maswali. Lakini kuna ba pia, eleza ishara ya rangi zifuatazo. Eleza ishara nili. Kwa hivyo nili, eleza ishara gani hapo? Kuna njano, eleza ishara yake hapo. Kwa hivyo hiyo njano inaashiria nini? Pia kuna hudhurungi, kwa hivyo nifahamishe hapo kwenye kitengo cha comment, hii hudhurungi inaashiria nini? Na kijani hafifu kinaashiria nini? Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo utaniandikia katika comment. Basi msikilizaji wangu, ni kushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Asanteni kwa kutusikiliza, na kwamba tutaendelea kuangazia matini nyingi kadri tutakavyokuwa tunazitayarisha. Na iwapo ungependa basi kuangazia ama kuona matini ambazo tunaweka kwa mtandaoni kila wakati, basi usisite kusubscribe kwa Mwelekezi TV. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.